Mara ya kwanza ika happen, now this is the second time. How do they expect us to handle this? For sure we came to raise the economy of this county, and yet there is nothing they have done. So they ought to do something on this government so that hata maisha yetu inaweza bado endelea. Maanake tumekuja hapa, tumetoka mbali, tumekuja, tumetoka very far in fact.
Following the untimely demise of the Homa Bay senator, the late Gerald Otieno Kajwang', that has left a huge vacuum in ODM as a party and in CORD as a coalition. It therefore implies that the person who should succeed Kajwang' be a senior politician who wields influence and is equal to the task and who will fit into his shoe. One such person is the retired Right Honorable Raila Odinga, who is capable of succeeding him. The former premier is the ODM leader and, as a champion of democracy and devolution, needs to be in the Senate to defend his brainchild, devolution.
Youth are faster than us. They take 4.5%. What is left is 0.5% for persons with disability. And even that 0.5%, saa zingine tunapatiwa supply of toothpick as a tender, tunapatiwa supply of toilet paper as tender, tunapatiwa supply of sanitary towels as tender. Unakuta that one is not economically viable. So tunataka hiyo policy ibadilishwe ikuwe ni ya kwamba 10% tender allocation to women, 10% tender allocation to youth and 10% to persons with disability.
Hebu fungua hii dirisha. Taona na huku. Tembea, hawezi ongea.
Alikuwa anadai rent ya mwezi hii juu hajalipwa hii mwezi. Sasa mi kukuja nikakuta amefunga mlango, mtoto ako ndani, na mtoto ni yule hawezi tembea, hawezi ongea, ni mtoto disabled. Sasa nikachukua hatua ya kwenda polisi kuripoti.
These behaviors, including rape, homosexuality, and homosexual rape, raping of old women by young men, bestiality, and acceptance of money to kill or harm people from criminals and terrorists. These acts are alien to our culture and traditions and are partly the result of abandonment of our cultural and traditional values and a wholesome acceptance and assimilation of our young people to the worst of Western culture.
Hatujui chanzo cha kuua watu ambao hawana hatia, watu wema, hatujui chanzo chake. Ni hii serikali ndio iangalie ndani kabisa kwa kinagaubaga, ituambie tutafanya namna gani, kwa sababu sasa sisi hatuna uwezo. Uwezo ni serikali ndio iko na machinery ya kutackle these people.
Sasa mimi kwicha hakikisha ni yeye, kwichaona yeye. Sasa ile kitu mimi sina ni uwezo wa kutoka hapa kumpeleka nyumbani.
Nilisikia kukitangazwa kwa redio masaa ya asubuhi, nikarudi nikapigia wafanyakazi wale walikuwa wanafanya na mzee wangu, wale tulikuwa nao pande hii, wakaniambia hata hao wamepiga simu na wamesikia tu ni hivyo.
Saa wakati nilijaribu simu kupiga alikuwa hapatikani. Nikajaribu namba ya pili akawa hapatikani. Nikajaribu kupigia huyo ndugu yangu mwingine akawa hapatikani. Sasa kujaribu kupiga nyumbani wakaniambia hata hao ripoti yenye wanapata ni hiyo. Sasa kukaakaa ndio dada yangu mwingine akanipigia akaniambia nimeongea na tajiri yake na tajiri anasema hao three brothers wamefanya nini, wameaga.
Hao watoto waondolewe katika environment ya gereza, ingekuwa bora zaidi wawe kule nje. Kama hakuna sababu ya muhimu sana ya mama kuwa ndani ya gereza, tafadhali courts siwaweke kule, wafanye kazi zingine na waweze kuhudumia jamii vizuri.
Kama ni hii maneno ya watoto, hebu watandike karatasi vizuri. Mama fulani namba yake ya kesi ni hii hii, ana mtoto fulani, mtoto fulani. Hiyo kikao itaangalia kama kuna njia ya kusaidia hawa wamama. Hata mtu mwingine yeyote ana shida ya kibinafsi yenye inamfanya kukaa jela iwe ni ngumu kwake na ni ngumu kwa jela, ningesema tu iandikwe, wapeleke kwenye hiyo kikao ili iweze kuangaliwa na members wote